Maji sasa tuiangazie mengine, na huku kaunti tano zilizopigwa kufuli zikijitahidi kutekeleza masharti ya kafyu ya mapema, baadhi ya kaunti huru maisha yanaendelea kama kawaida, na wakati mwingine hata sheria za kukabili maambukizi ya korona hazitekelezwi. Taarifa hii inaangazia hali halisi ya mambo katika kaunti za Mombasa na Nyeri usiku wa jana.
Muda mfupi baada ya saa 4 usiku mjini Mombasa, na hii ni barabara mashuhuri ya Shariff Nassir ambayo majira kama haya huwa na shughuli nyingi hasa katika misimu ya sherehe. Lakini kwa sasa ukimya usio wa kawaida umetanda. Maafisa wa polisi wameanza kupiga doria bila ya tafshani. Ingawa walidinda kusema nasi kwenye kamera, lakini nyuma ya pazia wanasifia ushirikiano unaotolewa na wakazi mjini Mombasa, ila wanasema kuna baadhi wanaochupa mipaka. Hali ni tofauti kabisa mjini Nyeri. Ni saa 6 usiku, saa 2 baada ya muda rasmi wa kafyu kuanza, lakini klabu hii ya burudani ya 019 ndiyo kwanza kumekucha. Hapa waliovaa wanahesabika, na hapa suala la janga la korona ni hadithi tu za alfulela ulela. Hakuna umbali wa mita 1.5 wala vipima joto. Joto lililoko ni la muziki na densi. Katika klabu nyingine mkabala wake hali si tofauti. Baada ya saa 6 usiku, baadhi ya wapenda burudani tuliozungumza nao na ambao hawakutaka kupigwa picha wanadai wamiliki wa vilabu hivi vya burudani wana ukuruba wa karibu na maafisa wa usalama, na kama mantiki hiyo wanavunja sheria bila uoga wala wasiwasi wowote. Katika taarifa yake kwa taifa siku chache zilizopita, Rais Uhuru Kenyatta alitaja maeneo ya burudani kama vitovu vikuu vya msambao wa COVID-19 nchini.
Bars and restaurants and eateries in the other 42 counties shall continue as is, but they shall at all times be conducted in strict fidelity to the Ministry of Health guidelines, failure to which appropriate action against management, staff, patrons, and premises shall be taken.
Endapo mienendo ya aina hii itaruhusiwa kuendelea, taifa litachukua muda mrefu kabla ya kuondokana na jinamizi la virusi vya korona na athari zake. Nayoma Sampao, NTV.